Bana, kwa wanaosema wanamjua ZUCHU, kwa wanaosema wanaujua vizuri mziki wa ZUCHU, mimi nawaambia tu kwamba ni bado hamjamtambua. Nendeni tena mkamsikilize, nendeni tena mkamfuatilie ZUCHU yuko vipi. Kwa sasa hivi ZUCHU amekuja na mtindo mwingine kabisa, mtindo tofauti, na amekuja na career yake akiwa ameichorea ramani nyingine kabisa. Na hii hapa ni baada tu ya kuja kuposti kupitia peji yake Instagram akionyesha kwamba mashabiki zake ambao wanamsupport kwa sasa basi wajiandae kwa kazi tofauti kabisa, vitu vingine ambavyo anakuja kuvifanya kwenye industry ambavyo hawajawahi kuviona, hawajawahi kuvizoea. Hiki kitu alikuja kukiweka wazi baada ya kuonesha kwamba kuna watu walikuwa wakifuatilia kazi zake na kulalamika kwamba ZUCHU kwa sasa anatoa kazi nyingi ambazo hawazielewi. Sasa alikuja kuweka wazi, alikuja kuwatolea povu lote kwamba kama haupo serious kusikiliza kazi zangu basi tafuta msanii mwingine na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mzozo ambao ulikuwa unaendelea pale kwenye mitandao ya kijamii ni mzozo mmoja mzito sana. Sasa mimi nataka nikuweke wazi hiki kitu kiko vipi. Kwa sasa hivi ZUCHU ana plani kufanya nini na ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya yeye kuja kufunguka vitu vizito kama hivyo hapo tena kwa mashabiki zake. Baada ya mwanadada ZUCHU Zuhura kutoka pale Zanzibari, kutoka katika record label ya WCB Wasafi, ambapo tunamjua kama ni mpenzi pia wa mwanamuziki mkubwa kabisa ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Sasa baada ya kutoa kazi yake nzuri kabisa ambayo inajulikana kama AMANDA, kazi ambayo imeweza kuambatana na vitu vingi sana hapa katikati, ambapo alikuja kuweka Insta story ambayo ilikuja kuwafumbua watu wengi kwamba ni kitu gani ambacho ZUCHU anakilenga, baada ya kusema kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye jina lake linaanzia na A, basi anaona zile call zake, anaona zile anavyompigia bwana yake na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa aache kumpigia simu. Hii michongo watu wengi walikuja kupay attention ya kuona kwamba ZUCHU anataka kuibiwa mume, anataka kuchukuliwa Diamond Platnumz wa kwake. Sasa hiki kitu kiliwafanya watu wengi kuwa na ile attention ya kutaka kumsikiliza ni kitu gani ambacho kitaweza kufata, huyo AMANDA ni nani na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba kumbe ile ilikuwa ni project ya ngoma ambayo anakuja kuiachia mwanadada Zuhura ZUCHU. Alikuja kuachia ngoma ambayo inaitwa AMANDA katika usiku wa ile siku ambayo alikuja kuzieka hizo story na vitu vingine kama hizo hapo, baada ya kuvuma story nyingi ya kwamba huyo A ni nani, AMANDA ni nani. Alikuja akavujisha na ile video ambayo alikuwa akimpigia video call baada ya kumuuliza pale Diamond Platnumz ya kwamba who is AMANDA na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa kitu ambacho kilikuja kuvuta tension zaidi ni kwamba baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz alikamatika, kuona kwamba hana kitu kingine ambacho anaweza kajibu baada ya kuulizwa kwamba AMANDA yuko wapi, walikuja kuconnect juu ya mchongo wa Ganda, moja katika kazi ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa D-Voice kwa sasa, Singeli ambaye alikuja kuimba na Mzee wa Bwax. Sasa baada ya kuonekana kwamba mchizi kwenye ile video call alikuwa na ganda sana, alikuwa na ganda vya kutosha kwamba hana jibu lolote ambalo anaweza akampa mwanadada Zuhura. Sasa vitu vyote kumbe vilikuwa ni maigizo, vitu vyote ilikuwa ni mchezo ambao umeweza kupangwa vizuri kabisa, na kitu cha kushangaza zaidi ni kwa nini ile video call aweze kuitoa ZUCHU mwenyewe. Sasa kumbe ni mchezo, na baadaye ilikuja kutoka ngoma ya AMANDA, ngoma ya kwake ZUCHU ambayo mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo inakimbiza kinomanoma. Inaonekana ni ngoma ambayo imeweza kufanyiwa promotion ya kipekee kwa sababu ile attention ambayo iliweza kuandaliwa ni attention moja kubwa sana. Sasa kitu kizito ni kwamba mashabiki wamekuja na kuraise vitu vingi sana kwamba ZUCHU anawachezea michezo fulani vya maigizo na vitu vingine kama hizo hapo, wakati ambapo inaonekana kama ni kiki, lakini pia walikuwa wanaandaliwa kuja kupokea kazi nyingine. Hiki kitu kilionekana kama ni masihara ambapo ZUCHU anafanya masihara kwa mashabiki zake, lakini ukiachana na hiyo, hata kwenye ngoma ambayo ameweza kuitoa, ngoma ambayo inajulikana kama AMANDA, ni moja katika kazi ambazo zimekaa tofauti kabisa na kazi nyingine ambazo watu wamezizoea kutoka kwa mwanamuziki ZUCHU. Ngoma ya AMANDA ni moja katika kazi ambazo zimekaa kiamshamsha fulani hivi, na ni ngoma ambayo imekaa kiudakuudaku. Yani watu walikuwa wakisikiliza hii ngoma, ma challenge yalikuwa ni mingi, lakini ilikuwa inaonekana kama ni ngoma ambayo inawapendeza sana wadada na so wa kiume. Ukionekana wa kiume unacheza hii challenge, watu wanakushangaa sana kwamba unamuuliza AMANDA kama nani, una bwana yako nani ambaye anakufanya umuulize AMANDA. Sasa hiki hapa ni kitu ambacho mashabiki wengi walikuja kuongea vitu vingi sana kwamba ZUCHU kwa sasa hayupo serious na kazi yake, anafanya vitu ambavyo watu hawapendezwi navyo. Sasa Mwanadada ZUCHU amekuja kuweka wazi kupitia peji yake ya Instagram baada ya kuonesha kwamba kama kuna mtu ambaye hapendezwi na kazi zake kwa sasa, kama kuna mtu ambaye hafurahishwi na mziki ambao ZUCHU anaufanya kwa sasa hivi, basi aweze kukaa pembeni, atafute mwanamuziki mwingine ambaye anaweza akashabikia kazi zake, kwa sababu uzuri ni kwamba East Africa tumeweza kubarikiwa na wasanii wengi sana ambao wana talent na wanafanya vizuri. Sasa hii Insta story bana imeweza kuibua mzozo mmoja mkubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi nataka nikusogezee ZUCHU alikuja kusema nini pale kupitia page yake Instagram. ZUCHU alikuja kusema kwamba nitoe tu tamko kwa mashabiki zangu. This is the new me. I will be as versatile as I want to be. Na kama unahisi mabadiliko haya huyawezi, mimi kama msanii nakushauri tu ni bora uniache sasa. Maana huko mbele ninavyoenda kuviachia ndo hutovielewa kabisa. Mnadumaza hii industry kwa mazoea. Dunia inatuacha na tunapenda mno kujifanya wajuaji. Nimechoka kuimba vitu vile vile kila siku na kukaa kwenye comfort zone. Sitaki tena. I will challenge my sound kila siku, na kwa nyie wa hizi ndo zinaleta Grammy. Tafadhali feel free kushabikia msanii unayeona na vigezo vyako vya Grammy. Uzuri East Africa tumebarikiwa wasanii wengi wakali, so akaonesha vidole viwili fulani hivi kuonesha kwamba fresh kwa chochote ambacho wewe shabiki utaweza kukifanya. Kwa yote unayeni support, I love you, funga mkanda maana safari ndo kwanza imeanza. Then akaweka pale kwenye hashtag malengo kwa herufi kubwa kabisa kuonesha kwamba kile kitu ambacho kinakwenda kuanza sasa ni kitu tofauti kabisa, ni kitu ambacho hujawahi kukiona. Hii Insta story imeweza kufungua vitu vingi sana baada tu ya mwanadada ZUCHU kuonesha kwamba mashabiki zake wamezoea sana kusikiliza miziki ile ile ambayo yeye anaweza kuifanya, na ni kitu ambacho kimemuendesha kwa muda mrefu sana pale ambapo alikuwa anafanya vitu ili tu mashabiki waweze kuridhika kufanya ule mziki ambao mashabiki zake wanapenda kusikiliza. Sasa hiko kitu amesema kwa sasa hawezi kufanya tena, anataka kutoka nje ya comfort ambayo ameweza kujijengea, kwa sababu watu wamekuwa na mazoea fulani hivi ambayo yanadumaza industry. Alikuja kudai kwamba dunia inatuacha kwa sababu watu wanapenda kusikiliza vile vitu ambavyo wao wanaamini ya kwamba ndo vinaleta Grammy, kitu ambacho kwa ZUCHU anaona kwa perception tofauti kabisa kwamba sio kitu ambacho ni sahihi. Alikuja kufunguka juu ya mashabiki zake, kama wanataka, kama watapendezwa, basi waweze kutafuta msanii mwingine ambaye wataweza kumsupport, ataweza kukaa katika vile vigezo ambavyo mashabiki ndo wanataka. Uzuri ni kwamba East Africa kuna wasanii wengi wazuri ambao wanafanya poa sana katika industry nzima ya mziki. Sasa mzozo ambao ulikuja kutokea hapa so mzozo mdogo, so the way ambavyo wewe unafikiri ni kwamba watu walikuja kubishana vitu vingi sana, wengine wakiwa wanamkandia ZUCHU kwa kusema kwamba kile kitu ambacho amekisema kutoka pale so kitu sahihi na hakupaswa kusema vile kwa mashabiki zake, lakini pia wapo mashabiki ambao walikuja kusema kwamba ni sahihi the way ambavyo ZUCHU ameweza kufunguka, kwa sababu msanii pia ana uhuru wake wa kuweza kuelezea the way ambavyo yeye anataka mziki wake uwe. Sasa mimi nakusogeza kwenye comment kadhaa ambazo mashabiki waliweza kuzitoa ambazo zilimlenga moja kwa moja mwanadada ZUCHU, ambazo sometimes zinaonekana kama zinajenga, lakini one time pia kuna ambazo zinaonesha kabisa kwamba mwanadada ZUCHU hakufanya kitu ambacho ni sahihi. Alikuja kutokea Team ZUCHU USA, moja katika kaunti ambazo zinawakilisha sana kazi za ZUCHU. Alikuja akisema kwamba "Congratulations Queen, you are versatile just like you did with Kwikwi and Honey with over 200 millions. Continue to explore in your music sounds. Let no one keep you in the box." Sasa huyu shabiki ni kwamba alikuja kumtia moyo fulani hivi mwanadada ZUCHU kusema kwamba kile kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye hii ngoma ya AMANDA ni the same ambavyo aliweza kufanya kwenye ngoma ya Kwikwi pamoja na Hani, moja katika kazi ambazo ziliweza kupata views nyingi sana, over 200 millions, moja katika kazi ambazo uliweza kufanya vizuri sana. Endelea kufanyia kazi issue ya sauti yako, lakini pia usimwache mtu yoyote akaweza kukuweka ndani ya boksi, yani asiruhusu mashabiki zake kuweza kumtengenezea ile boksi fulani vya kwamba asitoke nje ya ile boksi, yani afanye vitu ambavyo mashabiki wao ndo wanapenda tu na so yeye ambavyo anapendelea kufanya. Lakini pia alikuja kutokea Amond Sharon ambaye alikuja kusema kwamba shweshwei, moja katika maneno ambayo aliweza kuanza nayo mwanadada ZUCHU kwenye hii ngoma ya AMANDA, then akasema kwamba hata Hani Waliongea, twende bana, akaonesha emoji nyingi sana za moto kwamba tuendelee kuwasha moto kwa sababu watu hawajaanza kusema leo, walianza kusema kwenye hani, walikuja kuongea kwenye vitu vingi ambavyo uliweza kuvifanya kipindi cha nyuma. Sasa alikuja kusema kwamba twende na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kutoa mabanga makali zaidi. Alikuja kutokea Finest Abdul akisema kwamba banga, then akaonesha emoji nyingi sana za moto na makofi akisema kwamba wewe umeweza kufanya kitu kizuri zaidi ya kwamba Zuchu kile kitu ambacho ameweza kukifanya katika kazi ya Amanda ni kitu kizuri zaidi. Alikuja kutokea shabiki ambaye anajulikana kama Aleni Kings 99 akisema kwamba hujui kuimba, then akaonesha emoji nyingi sana za kucheka, akamalizia na neno maskini tena kwa herufi kubwa zaidi. Huyo hapa alikuja kufunguka kwamba Zuchu hajui kuimba, na hii hapa ni kutokana na ile kazi ambayo aliweza kuiachia kazi ya Amanda akimwambia kwamba hajui kuimba, then anaonesha emoji nyingi sana za kucheka akionyesha kwamba amefurahishwa na kile kitu ambacho anafunguka kutoka pale. Lakini pia alitokea Ngolo Comedian akisema kwamba nakubali sana na kupenda sana, akiashiria kwamba bado mapenzi yake kwa mwanadada Zuchu ni makubwa sana. Lakini kitu kizito zaidi ni pale ambapo Queen Zuchu alikuja kusema kwamba zidi kuwachanganya hivyo hivyo kipenzi changu mpaka wasikuelewe kabisa, then akaonesha emoji nyingi sana za kucheka, akamalizia na neno love you forever my dear, akamalizia na emoji nyingi sana za makopa kuonesha kwamba anaendelea kumkubali mwanadada Zuchu, anaendelea kukubali kile kitu ambacho Zuchu anaendelea kukifanya. Sasa mchongo wa mwanamuziki Zuchu kubadilisha style yake ya muziki, kubadilisha the way ambavyo anafanya kazi nyingi sana za muziki kwa sasa, muziki wake the way ambavyo tunautambua, anakuja kutuahidi ya kwamba tutatarajia mengi sana tofauti kama tulivyoweza kumzoea. Sasa hiki kitu kwa wewe umekichukuliaje na unahisi ni muziki wa aina gani ambao Zuchu anakuja kufanya baada tu ya kutuahidi ya kwamba the way ambavyo tumeweza kumzoea anakuja kubadilika totally kabisa kutoka nje ya comfort ambayo ameweza kujijengea? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.